Umewahi ota na pilipili, kitunguu, miwa ama kuota na samaki ambaye hayuko hai? Leo nataka nikufunze kwa ufupi tu ili ukaweze kuelewa mambo haya. Ni ya maana sana mwana wa Mungu kuweza kuelewa, kwa sababu wakati mwingine tunaota lakini hatuelewi maana yake. Unaziona kwa ndoto lakini huelewi. Nitakuwa very brief, sitaki nichukue muda wako. Sasa unapoota na pilipili, pilipili ziko aina nyingi, ziko aina nyingi ya pilipili. Amen. Ukiota na pilipili, iwe pilipili hoho, pilipili gani hizo zina maana yake. Ukiota na pilipili kwenye ndoto unaoneshwa ama inaashiria habari mbaya, ama habari, utapata habari ambao inaumiza, ina uchungu. Usione kwa ndoto ukaota na pilipili ukabaki unafurahia, ila inamaanisha kuna jambo litafanyika ama utapitia litakuwa na uchungu mwingi sana maishani mwako. 90% kuhusu ndoto ya pilipili inaashiria kifo, mauti. Haya, 90%, 90% ya pilipili kwenye ndoto inasimamia kifo. 10% pia inaonesha utapitia uchungu ama utapata habari itakayokuwa na uchungu, yani painful news. Hiyo ni kitu ambacho unapaswa kuelewa. Kwa hiyo pilipili inaashiria roho ya kifo. Wacha nikupe mfano. Huyu mpendwa akasema ameota, anaona anakula wali ambao ni nzuri, inasimamia baraka, inasimamia kazi, inasimamia hata pesa. Anaona anakula wali, alafu pia anaota anakula, kuna samaki pia anaona samaki ambao amepikwa, samaki ambao amepikwa, alafu kando pia kulikuwa na pilipili. Sasa wote anakula wote pamoja, samaki aliyopikwa, wali pamoja na pilipili. Sasa huyu jamaa akaenda kutafuta, kuna interview alikuwa anaenda kufanya. Alipoenda akapita, akachukuliwa. Akirudi nyumbani kwenda kumweleza mamake ya kwamba amepata kazi ambayo ilikuwa furaha kwake, alijua mama atafurahia. Akafika akapata ya kwamba mamake ni mgonjwa, ako hospitalini, ako hali ya mahututi. Akifika hospitali mama amekufa. Akabaki anajiuliza, kwa nini mama amekufa wakati ambapo nimepata kazi? Ilikuwa ombi lake, mbona imefanyika? Kumbe ndoto aliyoota alikuwa anazungumziwa. Ndio maana wanasema zingatia sana ndoto yako. Jamaa anaambiwa ya kwamba atapata kazi ndio, ambao ni ile wali alikuwa anakula, lakini samaki anayemuona hapa ni mamake, samaki ambao amekufa, samaki ambaye hana uhai, samaki ambaye amepikwa. Sasa pilipili inaashiria hapa ya kwamba atapata habari ambao itakuwa ni ya uchungu. Hivyo ndivyo ilienda, na ndio sababu ndoto kuhusu samaki nimekuwa nikiwaeleza mara mingi, ina maana tofauti. Samaki walio hai, ukiona unavua samaki, ndio anasimamia mafanikio, na pia kwa kiwango kingine inasimamia Mungu amekupa huduma, ni huduma uko nayo.
Lakini ukiona samaki ambao ameshakufa, hayuko majini, samaki huyo amekufa, huwa ni mtu, anaashiria mtu. Ndio sababu unahitaji kuwa mwangalifu sana, haswa unapokula samaki. Uende unazungumziwa kuna mtu atakufa, kuna mtu atafariki kwa familia, kuna mtu wa karibu atakufa. Lakini kama samaki ako hai, unamvua, umemshika mwenyewe, ni huduma na mafanikio. Lakini kama amekufa tayari, hiyo inakuonesha kuna mtu utakuja kupoteza. So hivyo ndivyo huyu maisha yake, licha ya kwamba amepata kazi, kazi hile sasa haitampa furaha, maana alitegemea kuwa mamake apate habari hii, maana mama amekuwa akimwombea sana, lakini sasa mama amekufa kabla ya kuona kijanake amepata kazi. So ni habari njema, lakini ina uchungu. Ni habari njema iliyo na message ya uchungu. Ndiye amepata kazi, hiyo ni wali anakula, pilipili, habari ya uchungu. Atakuja kupata habari ya uchungu kwa njia gani? Samaki, mamake amekufa. Kwa hiyo kuwa mwangalifu sana kwa vitu hivi, mwana wa Mungu, haupasi kuvipuuza. Nitakuja kufundisha mambo haya kwa undani. Kwa hiyo pilipili, kwa mfano kama ni pilipili hoho ama pilipili ile ya kijani, ile ya green, unaona ni green, hiyo inaonyesha kwamba okay, ni nzuri, haina ukali vile, but inakuzungumzia kwamba itakuwa utakuja kupata habari ambao haitakuumiza vile, ni kifo lakini haitakuumiza. Kwa mfano kama labda unaweza pata habari bibi amefariki na miaka yake imeenda, ndio kuna kauchungu, lakini sio vile, yani haina uchungu vile. Kwa hiyo pia ina maana yake. Sasa ya pili ambayo pia ningetaka uweze kuelewa leo hii ni kama umeota na tengawizi, yani ginger. Sasa wacha nishikanishe na kitunguu. Although Mungu akijalia wakati mwingine nitakuja nikufunze kila moja kwa utofauti. Ukiota na tengawizi, yani ginger na kitunguu, nimeshikanisha tu kwa ajili ya muda. Mungu anakuzungumzia hapa. Hii inaashiria kwamba utakuja kubarikiwa. Baraka ipo, ila sasa lazima utapitia uchungu. Baraka zipo, ila utapitia uchungu maishani. Ukiota na tangawizi na kitunguu utabarikiwa. Ujumbe ni kwamba utafaulu, ila sasa utapitia uchungu maishani. Sijui kama tuko pamoja. Maana kuna zile uchungu unapitia maishani, Mungu ameruhusu uyapitie, uyapitie. Sasa hizo huwezi kemea. Kuna vitu huwezi kemea, huwezi kemea, itabidi tu upitie. Naelewa kinachokisema, nimewahi pitia hapo. Kuna vitu hata ukifunga namna gani haziondoki, na sio pepo, Mungu ameruhusu. Mfano mzuri, Ayubu angekemeaje? Angekemeaje hali aliyopitia? Hata kama angekemea isingeondoka, kwa sababu Mungu aliruhusu. Sijui kama tuko pamoja. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anakuzungumzia unapoota na kitunguu saumu, I mean, not, unapoota na zita tangawizi, samahani, tangawizi na kitunguu, ya kwamba utapitia magumu. Kumbuka nilikuwa na tafakari hii nikiandaa somo hili. Unapokata kitunguu huwa ikoje? Ni chungu, naingia kwa macho. Na je, tangawizi? Napenda sana tangawizi hasa kwa chai, napenda. Ikoje? Tangawizi yenyewe iko na kaukali kake. Sasa unazungumziwa na, okay, kama kitunguu yenyewe pia Unaona ni unapochonga ama unapokatakata kitunguu ni kali inapoingia kwa macho, lakini ukisha ikaanga inafanya chakula, mboga ile, nyama ile inakuwa na ladha nzuri, sawa na kitunguu na tangawizi. So inakuzungumzia licha ya kwamba kuna uchungu unapitia, utabarikiwa. Utabarikiwa ila kwa uchungu sana. Utapitia mambo mazito, mambo ya uchungu. Kwa hiyo usikate tamaa. Unachopaswa kufanya, muombe Mungu akupe nguvu, akupe neema ya kustahimili. Kwa hali kama hiyo, omba Mungu akupe neema ya kustahimili. Basi Mungu akubariki sana na akuinue, akutendee mema. Kumbuka kusubscribe kwa channel hii na kulike na hata kucomment. Ukiwa na swali andika hapo kwenye comment, ama kama unataka kuongea nami moja kwa moja unaweza ukachukua namba yangu pale kwenye video zangu, utapata namba yangu nami nitasema nawe. Kama unahitaji maombi ya maybe dakika chache, unataka nikuombee, unataka maybe deliverance, tunaweza tukaomba. Kwa hiyo chukua tu namba yangu, wasiliana nami. Nitakupa, ama uandike tu hapo, nitishe namba yangu kwenye comment, nami nitakupa, alafu tutaomba pamoja. Amina. Mungu akubariki sana na akutendee mema. Kumbuka kusubscribe na ushare clip kwa wengi wasaidike. Amen. Usisahau kwamba Yesu bado yupo. Na pia usikose usiku wa leo, kwa wale mnatazama sasa hivi leo tarehe 5 mwezi wa 7, 2024, usikose saa 1:30. Niko na somo ndoto tatu zinazokuashiria ama zinakufichulia aina tatu ya usaliti ambayo inakuja kwa maisha yako. Ndoto tatu inakufichulia aina tatu ya betrayal, usaliti kwa maisha yako. Hautaipata kwingine ila ni kwa channel hii tu ya Tafsiri ya Ndoto Yako. Usisahau, Yesu bado yupo. Shalom.